Zai, mbona yule baba anaongea mwenyewe?
Kapigwa yule.
Na nani?
Mwanamke yule kamua mtu wa Iringa. Ana vitongo sasa, anabeba nani nondo mwanamke ukimuona. Vikalio vigumu sasa ajiwe. Wewe hivi kweli wanaume wenyewe wanataka kuchagua na kwa kuwaoa. Wewe kabisa mwanamke unamwona kabisa mtu katitia yule kama beba viroba, anamkongota yule si hamna anaingilia.
Du.
Wanaume huku wanakongotwa wewe. Mimi nishaona mwanamume kapigwa teke la makalio limelia paka kama maji. Yeye mwenyewe kule kindu povu ili hapa katalo anaua. Sababu unajua wanaume kuna sehemu za kupiga. Yaani mwanamume usiwapige sehemu za kifua wala sehemu za siri. Unaweza ukaua. Hasa huku wanapiga sehemu kama hizo. Wanapigwa. Picha inaanza mjumbe mwenyewe nishamuona kapigwa bonge la kofi na mkewe paka chini. Yaani anapeka kazi mwenyewe anapigwa. Kwa sio tabia nzuri, sio ni sifa. Unajua mwanamume ni kiungo cha mahusiano.
Ndio.
Una maumivu yako, hakuliwazi. Wewe unampiga maliwazo. Yaani mtu anayekuletea maliwazo unampiga kweli? Mimi ndio nashangaga wanawake wengine. Kwanza ukitaka kuona tu eti wewe mwanamke akamwambia tukacheze lede umri ule. Mtu wa miaka 40 mkacheze lede mwanamke mwanamume huyo.
Ah, kweli.
Na akikupiga dele lako mimi mpaka unaligusa namna ikawa unavuta ngozi. Sasa mumewe anapataje maumivu? Eh, si huko kwa sisi tunaishi na watu wa Iringa, wa Mbeya, wa Songea, huko miji mke ndo mingi. Unajua? Sasa kuna wale line line na kuna wale toleo la saba wale ambao akikufanya hai anasema akikindambua akitoa zile gula na ume. Yaani unakuta mwanamume anavaa kiatu namba 45, 43 au waogope. Ukiona mwanamke kiatu chake anavaa 45, 41 muogope. Wana asili ya nguvu za kiume. Na hapa hawajaota midevu, wakiota midevu ndio mtihani. Kwa hiyo wanakongotwa huko wa baba wewe. Wewe una baba anambia njoo njoo, baba anachukua mkono na milioni mshipa mkubwa. Unamsikia mwenye hadithi alikuwa pale kwa mantilie, nikamuonga 2000 mibao. Kwa sio vizuri msanyasa wanaume. Hiyo ndio nguzo, yaani nyumba nzima ina mwanamume hata kama mjinga wa kwako huyo.
Ndio ukatili wa kijinsia.
Eh, ndio ukatili wa kijinsia huo. Wewe unamfanya mwanamume kama unampiga kama mwanamke. Eh? Na wanaume wanaopigwa na uvivesi wakoje? Viuno nyingi nyingi vilaini, viuno vyao na wanaume wanakongotwa. Huwezi kumwambia kwa sababu nguvu zako ampige kibao kwa kuachia.
Wanavaga mikanda hao.
Eh, vikanda laini sasa wale Yesu, ushakuna Yesu anachezeshwa wale. Ndio wanaume wanaopigwa ilivyo.